Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unakuachia assignment wewe pamoja na viongozi wengine. Bado kwenye upande wa nyaraka tuna changamoto, tunahitaji mtaalamu ili aweke kumbukumbu vizuri zinazohusiana na nyaraka zetu. Hususan pia jambo jingine, tunahitaji umakini katika matumizi ya vifaa mbalimbali vinavyohitajika katika mradi ambavyo vinaonekana katika storage yetu. Ni mara ya pili inaonekana kwenye storage, vifaa vipo vimenunuliwa, lakini namna ambavyo vimetumika, mainjinia mnakuwa na ukakasi. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe tuwe makini kwenye vifaa ambavyo vinanunuliwa kwa ajili ya mradi, lakini na namna ambavyo vinatumika, vifaa vitumike kwa usahihi. Tukumbuke hii ni fedha ya umma, ni fedha ya serikali, hivyo hatuna budi kila mmoja awe macho katika matumizi sahihi ya fedha hizi.
Mradi huu uliibuliwa na wananchi kutokana na changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma ya afya kwenye kijiji hiki. Wananchi na wadau mbalimbali walichangia ujenzi na kufikia hatua ya kuwezekwa. Ndipo serikali kuu kupitia halmashauri ya wilaya ikatoa fedha kiasi cha shilingi milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji. Mradi huu hadi sasa umegharimu jumla ya shilingi milioni 101,236,159. Lengo la mradi ni kusogeza huduma za afya kwa wananchi wa kijiji cha Gwata Ujembe. Manufaa ya mradi: kutoa huduma za afya kwa wananchi wa kijiji cha Gwata Ujembe wapatao 2327.